Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu zangu, ambao tena siku njema leo tumepata neema na kibali cha kuweza kuwa wazima. Tumeamua kuja mahali hapa kwa lengo la kuwaletea habari njema, habari za neno la Mungu, habari za kweli ya Injili. Kwa maana Yesu Kristo aliufia ulimwengu wote ili wewe na mimi tuweze kumwamini. Ukisoma katika Biblia katika Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Sikiliza ndugu yangu, maandiko yanasema mwili na roho vinashindana siku zote. Mwili na roho ni maadui. Mwili wako na roho yako nasema kwamba ni maadui. Roho yako inatamani kufanya mapenzi ya Mungu, lakini mwili wako hautamani kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huo mwili wako hauwezi kwenda mbinguni. Huo mwili wako asili yake ni ya duniani. Maandiko yanasema mwili wako ni mavumbi, mwisho wa siku huo mwili utarudi mavumbini. Lakini roho yako ndugu yangu sio mavumbi, wala roho yako sio udongo. Ndio maana mwili inashindana na roho. Roho inatamani kumtumikia Mungu, roho inatamani kutenda matendo mema, lakini mwili wako hautaki kutenda matendo mema. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili na roho ni maadui. Siku zote mwili na roho vinashindana kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana ninakwambia kwamba Yesu amekuja mahali hapa siku njema leo kuambia habari hii njema ya kwamba mwili na roho ni maadui. Mwili na roho vinashindana. Roho yako inatamani kwenda mbinguni, roho yako inatamani kutenda matendo mema, lakini mwili wako hautaki kutenda matendo mema.
Karibia, dalili alizosema Yesu sasa zatimia, kurudi kwa Masihi wetu kumekaribia.
Mwili wako unatamani kutenda dhambi, lakini mwili wako hautaki kutenda matendo mema kwa sababu mwili wako na roho ni maadui.
Yesu yu karibu malangoni kuingia, Yesu yu karibu kanisa kulinyakua. Muda wowote parapanda italia kuwafufua watakatifu waliokufa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku njema leo nimewaletea neno la Bwana ambalo linasema hivyo ya kwamba tukiufuata mwili tunapata kufa.
Tulio hai mili hii itavuliwa, mili mipya tutapanda kuinuliwa, kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Mtu yote ambaye anayefuata mwili, mwili ndugu yangu haukuwazii mema, mwili unakuwazia mabaya, kwa sababu mwili wako mwisho wake ni mavumbi tu. Mwili wako ndugu yangu mwisho wake ni mavumbi, lakini roho yako nimesema ya kwamba roho yako sio mavumbi. Kwa hiyo wewe unaofuata mwili ndugu yangu unapoteza muda wako. Maandiko yanasema ya kwamba unatakiwa kuifuata roho. Roho yako inataka kumtumikia Mungu, roho yako inataka kusema ukweli, roho yako haitaki kusengenya, lakini mwili wako unataka wewe usengenye. Ewe ambaye unanisikia siku njema leo, maandiko yanasema ya kwamba mwenye dhambi yoyote yule anayefanya dhambi mwisho wake ni mbaya. Hakuna mwisho mzuri kwa mwenye dhambi. Mwenye dhambi mwisho wake ni jehanamu ya moto. Mtu yoyote ambaye anafanya dhambi, iwe kwa kupenda au kutokupenda, mwisho wake mtu ni mbaya.
Karibia, dalili alizosema Yesu
Ndio maana ninakwambia kwamba neno la Mungu linataka ndugu yangu utende matendo mema. Neno la Mungu linataka ndugu yangu uweze kwenda mbinguni, kwa sababu maandiko yanasema njia ni nyembamba tena imesonga, waionao sio wengi, waionao ni wachache. Ndio maana hata injili namna hii kuhubiri, sio wengi wanaohubiri, wanaohubiri ni wachache, kwa sababu wengi wao wanaona aibu, hawataki kuongea iliyo kweli. Lakini siku njema leo mimi ninakwambia iliyo kweli, ukifa na dhambi ulionayo ndugu yangu, moja kwa moja wewe unakuwa unakwenda motoni, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili yako, alimwaga damu yake kwa ajili yako, ili wewe ndugu yangu uweze kuokolewa, ili wewe ndugu yangu uweze kuingia katika uzima wa milele, ili wewe ndugu yangu uweze kuishinda dhambi.
karibia, dalili alizosema
Na hiyo dhambi ulionayo hauwezi ukaishinda kwa akili zako, wala hauwezi ukaishinda kwa nguvu zako. Dhambi ndugu yangu inashindwa Hauwezi ukaishinda hata siku moja kwa kutumia huo mwili, ila utaishinda dhambi ukiweza kuokoka. Utaishinda dhambi ukiweza kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akiingia ndani yako, huyo ndiye atakayekusaidia wewe kuweza kushinda dhambi, atakusaidia kuacha dhambi ulionayo. Mimi sijui ni dhambi gani ambayo inakutesa, lakini roho yako na nafsi yako inakushuhudia kwamba una kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu kinakutesa, na umeshajaribu mara kadhaa kuacha, lakini imeshindikana. Umejaribu mara kadhaa kuacha hicho unachokifanya ambacho ni kibaya, imeshindikana. Vingine unafanya kwa siri, ndugu yangu, lakini kumbuka, mbele za Mungu hakuna siri. Mbele za Mungu hakuna jambo la siri. Hata ufanye usiku wa manane, kumbuka Mungu anakuona. Hata ufanye usiku wa manane, usiku wa giza, Mungu anakuona. Dhambi unayofanya, ndugu yangu, hakuna mtu anaweza kukuona. Labda wewe unajificha sana, unaonekana wewe ni mjanja, lakini siku ya kufa, ndugu yangu, ndio utakapojua. Maandiko yanasema baada ya kufa ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo mtu yote aliyekufa na dhambi moja kwa moja anapotea, anaenda katika jehanamu ya moto milele na milele, anapotea. Ndio maana nami nimetumwa nikwambie neno hili, ndugu yangu, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Wewe ambaye siku njema leo ambaye umesikia neno hili, maandiko yanasema kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Ndugu yangu, hauwezi kwenda mbinguni kwa ujanja wako, wala huwezi kwenda mbinguni kwa njia zako mwenyewe. Kumbuka kwamba ndugu yangu, njia ya kwenda mbinguni ni moja tu, ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna mtume, hakuna nabii aliyefia dhambi isipokuwa Yesu peke yake. Yeye ndo aliyetumwa na Mungu kuja kuukomboa ulimwengu, akamwaga damu yake, akapigwa, akadhihakiwa, ili tu wewe na mimi tuweze kuokolewa. Ndugu yangu, nakwambia Yesu akikuokoa unaokoka kweli kweli. Mimi hapa Yesu ameniokoa na nimeokoka kweli kweli. Hapo mwanzo nilikuwa navuta sana sigara, huenda ilikuwa ni zaidi yako. Nilikuwa navuta sana bangi, huenda ilikuwa ni zaidi yako. Lakini huyu Yesu siku moja nilipomwamini aliingia ndani yangu, alinipa uwezo wa kushinda dhambi. Na sasa tangu siku nimeokoka, tangu siku nimekiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sigara na bangi vyote vimekuwa ni baibai. Huenda na wewe ndugu yangu unasumbuliwa na uasherati, huenda unasumbuliwa na ukahaba, huenda unasumbuliwa na uzinzi, huenda unasumbuliwa na nyumba ndogo, michepuko. Lakini nakwambia ndugu yangu, ukimwamini Yesu siku njema leo ataingia ndani yako, atakubadilisha, na akikubadilisha utabadilika kweli. Akikubadilisha Yesu, jina lako ndugu yangu litaandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Ndugu yangu, kuna vitabu viwili tu. Kuna kitabu kimoja ambacho ni cha uzima, halafu kuna vitabu ambayo Bwana maandiko yanasema ni vitabu vya hukumu. Kwa hiyo sikiliza, nikwambia kwamba ndugu yangu, wewe ambaye unaona kama ni kelele hizi ambazo tunakuongea siku njema leo, hili ni neno la Mungu ndugu yangu, huu ni upendo, tunakupenda, ndio maana tumekuja siku njema leo ili tuweze kukumbushana habari njema, habari za uzima wa milele, habari njema, habari za uzima wa milele. Hakuna mjanja yeyote. Mjanja ni yule ambaye anajua kuchagua. Mjanja anachagua njia nzuri, mjanja anachagua njia njema. Ujanja ni kuokoka ndugu yangu. Wewe ambaye unasema ni mjanja halafu unavuta sigara, unapoteza muda wako ndugu yangu.